Kesho ni Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa jiji la Mbeya wote kwa ujumla wetu, kesho tujitokeze kufanya usafi katika maeneo yetu yote, maeneo yetu hasa hasa yale maeneo muhimu ambayo mikusanyiko yetu mikubwa, maeneo ya sokoni, mashuleni, vyuoni, kwenye vyuo mbalimbali, lakini maeneo ya mifereji, kama unapita mfereji mbele ya nyumba yako, mbele ya duka lako, hakikisha kila eneo ambalo linakuzunguka linakuwa safi. Niwaombe sana, hili ni agizo la Mheshimiwa Rais, lazima tulitekeleze, na katika kufanya hivi tunaendelea kufanya jiji letu kuwa safi. Lakini niwaombe watendaji wote wa mitaa, watendaji wote wa kata, kesho wote waende kwenye kata zao, kwenye maeneo yao kusimamia, kuhakikisha kwamba kwenye mitaa yao usafi unafanyika, kuhakikisha kwamba kwenye kata zao usafi unafanyika. Kwa hiyo niombe watendaji wote, na mkurugenzi atakuja kuzungumza naye kesho, watendaji wa mitaa na watendaji wa kata wote mhudhurie kwenye kata zenu, kwenye mitaa yenu, kuhakikisha mnasimamia zoezi la usafi. Na kuna kikundi maalum ambacho tutakiunda kitapita katika kila kata kuhakikisha kwamba mtendaji wa mtaa yupo, mtendaji wa kata yupo, kuhakikisha anasimamia zoezi zima la usafi. Nikuombeni sana, sisi sote Mbeya ni ya kwetu, Tanzania ni ya kwetu, na usafi ni jukumu la kila mmoja wetu. Japokuwa tunaendelea na taratibu zingine, lakini niombe sana sana tutekeleze agizo hili la Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba jiji letu linakuwa jiji zuri, jiji lenye kung'aa, jiji lenye kupendeza. Na kila mmoja katika jiji la Mbeya dhamira yake ni kuhakikisha kwamba jiji linakuwa safi. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi sana, kwa sababu tunatekeleza amri ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa. Nyinyi mnajua jinsi gani mama anavyotupenda, jinsi gani mama anavyohakikisha kwamba sisi tutakuwa tufanye kazi safi. Kwa hiyo jiji letu liwe safi. Agizo lake kutekeleza ni kumheshimu mama, lakini vile vile ni kumheshimu mbunge wetu ambaye ni rais wa bunge ya dunia, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, kwa kumwekea heshima kubwa katika jiji lake, kuona kwamba wananchi wa jiji la Mbeya wanatekeleza agizo la Mheshimiwa Rais, wananchi wa jiji la Mbeya wanamheshimu mbunge wao, ili kumpa heshima na kumpa heshima kubwa mbunge wetu ambaye amekuwa ni rais wa mabunge ya dunia. Kwa hiyo Mbeya tuna nafasi kubwa, Mbeya tumepewa heshima kubwa. Kwa hiyo nikuombeni sana sana tujitokeze kwa wingi, tujitokeze kila mmoja, kila mmoja, waheshimiwa madiwani waombe, kila mmoja katika eneo lake, katika kata lake, hakikishe zoezi analifanyia kazi, anasimamia. Mheshimiwa diwani kwenye kata yako, hakikisha mtendaji kesho anakuja, watendaji wako wa mitaa kwa ujumla, kwa pamoja tuhakikishe sisi wote tunaifanya hii kazi, tunafanya usafi katika maeneo yetu, kila mmoja jukumu lake. Maeneo ya masokoni, maeneo ya vyuo kama ambavyo nimesema, maeneo ya shule, maeneo ya mikusanyiko ya watu, kila mmoja. Halafu tujiwekee kawaida, tujiwekee dhamira kwamba kila mmoja usafi ni jukumu lake. Hakikisha kwamba unakula ndizi, usitupe takataka hovyo, weka mahala maalum. Unaingiza vocha yako ya simu, usitupe karatasi hovyo, hakikisha unaweka mahala maalum. Unataka kujisaidia haja ndogo, nenda kwenye sehemu ya choo cha kulipia. Tusiwe tuna tabia ya kujisaidia hovyo, tunachafua mji wetu. Mji lazima uwe msafi, mji upendeze. Kwa hiyo sisi pekee kama jiji hatuwezi kufanya bila ushirikiano wenu wananchi. Kwa hiyo niwaombe wananchi wangu, niwaombe sana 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 tufanye hii kazi kesho siku ya Jumamosi ya mwisho wa mwezi, tukiwa tunatekeleza amri ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tukiwa tunajenga heshima kubwa kwa mbunge wetu wa jimbo la Mbeya Jiji, dada yangu Dr. Tulia Ackson ambaye ni mbunge, ni rais wa mabunge ya dunia.